Kama TAWOMA tulianzisha programu ya vijana kwa ajili ya kusaidia vijana kujiajiri kupitia sekta ya madini. Tulianza programu hii mwaka 2021 kwenye viwanja hivi hivi vya Sabasaba na tulianza na vijana watatu. Sasa hivi vijana zaidi ya 60 wamepita kwenye programu hii. Na nini tunafanya? Tunawafundisha vijana hawa kujiajiri kupitia sekta ya madini. Ni vijana ambao wametoka kwenye vyuo vikuu vya Dar es Salaam hapa na vyuo vikuu vingine, lakini tuna vijana ambao wamemaliza kusoma chuo cha madini cha ukataji wa madini cha serikali cha Arusha TGC, lakini pia tuna vijana ambao wao ni wabunifu tu, wametoka mitaani nao wamepita hapa kujifunza katika uongezaji wa thamani madini ya vito yenye ubora wa chini. Kama mlivyoshuhudia hapo, kuna wametengeneza vitu mbalimbali kama mapambo ya ndani, picha na bidhaa za kuvaa za urembo za wanawake na wanaume. Kwa hiyo hawa vijana wapo na hadi sasa wameingia ndani zaidi, wameshaanza kuchukua leseni za uchimbaji wa madini pia. Kwa hiyo tunahamasisha sisi kama chama vijana wengi kuja kujiajiri kupitia sekta ya madini. Tunayo karakana ya vijana, vijana wanaongeza ujuzi kwa kukata madini na kutengeneza haya madini katika umbo mbalimbali au katika shepu mbalimbali. Na tumeenda mbali zaidi, vijana hawa walikuwa wakitengeneza bidhaa zao hawana sehemu ya kuzipeleka. Tumewaanzishia duka sasa linaitwa Vijana Gem, liko hapo kwenye jengo la STAMICO mtaa Undari. Duka hili utapata bidhaa mbalimbali kwa bei rahisi. Tulivyoanza kwa kweli mwitikio ulikuwa mdogo, kwa sababu tulikuwa tunajaribu tu kuangalia kwamba hawa vijana sawa, tumewaambia kujiajiri, wanajiajiri kivipi? Lakini bahati nzuri tumeendelea. Baada ya muda waliongezeka vijana wakafika zaidi ya 20, na pale ndio tulipata wadau. Tulipata wadau kutoka hasa Pact Tanzania, kwa sababu kwanza STAMICO walitupa eneo la hawa vijana kuweza kufanyia kazi zao. Kwa hiyo baadaye tukawapata wadau kutoka Pact Tanzania kupitia mradi wa Moyo Gem, walipewa vifaa zaidi ya milioni 56, vifaa vya ukataji. Kwa hiyo mpaka sasa wana hivyo vifaa vya ukataji pale. Lakini STAMICO naye kama mlezi wa wachimbaji wadogo aliweza kutoa mtaji kwa vijana hawa ili kuweza kujiendeleza. Lakini bado tunaona STAMICO anatusaidia katika kuhakikisha kwamba wanaweza kujitangaza. Kama hapa mmetukuta tuko Sabasaba, vijana hao wanajitangaza hapa, wanapata wateja. Lakini kuna vijana wengine wameshakuja hapa, wanaona wenzao wako kwenye hii program na wao wametamani kujiunga.